E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi bwana, kuna comment hapa ya shabiki mmoja ameijibu na akaona bwana kuijibu tu haitoshi, ikabidi ya screenshot aje tena aiposti kwa mara nyingine. Ni kuhusiana na Harmonize. Kuna shabiki hapa amemwambia kwamba bwana Mange Kimambi sasa hivi ameanza kujipendekeza pendekeza kwa Harmonize baada ya Harmonize by the way kushinda tuzo za African Entertainment Award USA. Mange Kimambi ameweza kumpost na kumsifia bwana, hongera sana Harmonize kwa kutuwakilisha duniani. Tuzo tatu si mchezo, unaona bwana. Sasa kuna huyu hapa anajiita Mr. Misifa amekuja na kumwambia kwamba Mange, ngoja Harmonize aanze kukutongoza na wewe ili anasema kwamba nicheke, akaweka emoji ya kucheka. Anasema kwamba ngoja Harmonize Mange Kimambi aanze kukutongoza na wewe nicheke. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona hii issue huyu shabiki anamwambia eti Mange Kimambi, ngoja Harmonize aanze kukutongoza na wewe mie nicheke, kwa sababu umeanza kujipendekeza pendekeza kwake na nini, Harmonize ataanza I love you Mange Kimambi na vitu kama hivyo. Mange Kimambi akaja akamjibu hapa kwa kumwambia kwamba kwa kalio gani nilionalo mpaka Makonde anitongoze mimi? Kwa kalio gani nililonalo mpaka Harmonize Makonde anitongoze mimi? Sara alipenya kwa sababu ya hela na dogo alikuwa akafulia kipindi kile. Sasa hivi bila kalio hupenyi kwa Konde. Unaona bwana, sasa hivi mtu bila kalio huwezi kupenya kwa Konde. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mbona Makonde hachelewi, ila hongera zake anapiga visho vyake anapata vidola huko US. Kamalizia pale mvuta bangi du. Huyu akaja akasema dada wa taifa hawezi toka na Harmonize, maana Harmonize ni mtoto mdogo sana kwake. Anaweza Mange Kimambi akamzaa Harmonize huku anaandika umbea kwenye app. Haya bwana, hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila mademu wenye makalio makubwa bwana, kiukweli mkiwekaga ile haya bwana, hapa akaandika kidogo matusi. Kwa hiyo akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi, si una hela ya kwenye kwamba wewe si una hela pia za kwenye app, Makonde atakutongoza tu. Yakaja akasema issue sio mimi kuwa na hela, issue ni kwamba Harmonize hana njaa kama zamani kiasi hicho cha kutoka na mademu kutoka na demu asiyekuwa na kalio. Akaja akasema kaa hilo nalo neno, Mloganzila is loading. Yakaja akasema kwamba vikalio vidogo kama visambusa, anasema kwamba mwenzio anataka Mloganzila. Yakaja akasema pia kwamba du, nimecheka kama fala ise, hujawahi kuwa serious best. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa, Konde hawezi tongoza mkuki. Yakaja akasema pia kwamba nacheka kama mazuri jamani, tusiokuwa nalo tuna comment wapi? Yakaja akasema kwamba kama we ni shabiki wa Mange Kimambi, anasema kwamba like hapa, kwa sababu kwamba tuta kutafutia hela ya Mloganzila baby hatusijali. Yakaja akasema pia kwamba waje kwangu wapenye ambao hawana makalio. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, naomba ninunulie iPhone 11 Pro Max. Anasema mimi ni shabiki yako wa Apuni. Yakaja akasema pia kwamba ndo maana tuna ishauri Mloganzila kuleta huduma Tanzania. Anasema kwamba nijipange mwaka ujao nipenye kwa Makonde. Okay, by the way alikuwa anasema kwamba tunaishukuru Mloganzila kwa kuleta huduma Tanzania. Unaona bwana, so anataka pia ajipange mwaka ujao aende akafanye surgery ya kuweza kupata kalio kubwa. Kwa sababu kwamba kwa kweli anapenda mademu wenye makalio makubwa, sijui shida ni nini. Kwa sababu kwamba bora tu umejisemea zako tu ukweli. Anasema kwamba kwa anasemaje Mange Kimambi pia si milionea jamani. Anasema kwamba ila dada Mange ukija Tanzania naomba kuwa chawa wako kwa sababu uko na pesa. Yakaja akasema asante mwaya, umejikubali kiukweli, huna kalio. By the way, Mange Kimambi sio mara yake ya kwanza kujikubali. Yaga anajikubali tu kwamba bwana hana kalio, hana kalio. Kwa sababu kwamba natamani kuandika lakini nafuta.
Yakaja akasema kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sasa kwamba kumbe tunaopenda Mloganzila ni wengi. Kwa sababu kwamba ila dada wa taifa bwana na vituko. Yakaja akasema kwamba kwa kweli maana huna kalio. Hapo mwingine pia akaja akasema pia kwamba sitaki kucheka dada mimi. Akaja akasema we njoo tu Mloganzila dada Mange utapata matibabu. Kwa sababu kwamba dada Mange nimecheka, you are so funny I say. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mbona yule alosemwa na Angela hana kalio, kwamba mbona yule alosemwa na Angela hana kalio, jamani muje mnunue vipodozi. Hata Mloganzila kwamba wowowo hata Mloganzila lipo size yoyote unaoitaka. Okay, huyu akaja akasema we Sofia hana kalio. By the way aliyesemwa na Angela ni Sophie. Sophie ameloa. Sasa Sophie ameloa jamani, mbona kalio lipo? Akaja akasema sawa, wewe nice uwe uweke wowowo hata la mchongo jamani. Akaja akasema kwamba sasa hiyo isikupe shida, Mloganzila wapo kwa ajili yako. Wahi sasa, nafasi ni chache dada Mange. Yakaja akasema homeboy misifa umejipata. Yakaja akasema kwamba jamani dada Mange, hilo nalo neno. Anasema konde wowowa hii imeenda. Yakaja akasema pia kwamba vikalio mwali wangu ni vidogo sana unavyo. Kwa sababu kwamba nenda Mloganzila dada Mange, kwa sababu kwamba Masepetu pia wowowo hana, angekuwa nalo Makonda angepita naye. So yeah, yakaja akasema kwamba atapapasa kifua. Yakaja akasema pia kwamba du ana mchepuko safari zote yupo naye na hana wowowo dada. Naona bwana. So hapa anasema kwamba eti Harmonize ako na mchepuko safari zote ako naye, lakini pia hana wowowo, ambalo huyu hapa anasema Mange Kimambi anasema kwamba Makonde bila wowowo hupenyi kwake.